Hii si about politics, lakini niko na kitu ya kusema kama Mkikuyu. Before nione uso ya huyu msee, nilikuwa najua yeye ni mganga, nilikuwa najua babake amemlaani hata kuwa president, nilikuwa najua hajatahiriwa na mtu mwenye hajatahiriwa hawezi kuwa president. Nakwambia ile condition yenye sisi tulifanywa na wazazi wetu na maanko na maanti. Like before uone hata uso wa huyu mtu, before umjue, ulikuwa ushamchukia, ulikuwa ushaambiwa venye yeye ni mbaya. Na hizo vitu, most of those things zilikuwa hata rumors. Hatuko tunajua policy zake, hatuko tunajua yeye ni mbaya ama ni mzuri, the truth, hatuko tunajua any truth, tulikuwa tunajua yeye ni mtu mbaya vibaya sana. Na hiyo chuki yenye sisi tuliwekwa na wazazi wetu ndio sisi tumebeba mpaka tukakuwa wakubwa, mpaka inafika mahali unaona haya, hebu nikuulize, wanawezaje sema Raila ni mganga? Ni mganga aje? Wanawezaje sema ati alikasiwa na babaka? Walijua aje? Unaona sasa unaanza kujiuliza hizo maswali, lakini tukikua hatungejiuliza hizo maswali juu ulianza kuambiwa hivyo ukuwa 6 years, 7 years, ulikuwa ushaanza kusikia venye huyu msee ni mbaya, venye huyu ni msee ni mbaya. So huwa nasema hizi kabila zingine nyinyi watu hamfai kutublame kuanza kusema sijui nyinyi Wakikuyu mnachukia Raila. Ni conditioning. Sisi tulifanya conditioning kutoka tukiwa watoto. Na pia wazazi wetu wengi ukiuliza Raila ni mbaya na nini, wengi hawezi sema. Wengi wamebeba chuki yenye waliokwa na mama zao about Ramogi na Jomo Kenyatta. Tumebeba beef yenye hata si yetu na haituhusu mahali. And then sasa ukikua kama Mkikuyu unakuwa kama unachukia Raila, inafika mahali unaanza kuona ai, huyu msee si venye tulikuwa tunaambiwa. Huyu msee si mbaya. Lakini jua tuko blinded na hiyo chuki, hata huwezi sikiza kitu yoyote anasema. Yaani mpaka inafika mahali ulikuwa unaambia mzazi ati niko na chali Mjaluo, anasema wewe usijaribu kuniletea Mjaluo kwangu. Hajui anything about Mjaluo. Mzapata hata mzazi hata hajaiongea na Mjaluo hata siku hata moja. Hamjui, hajui Wajaluo wanakuanga aje. Lakini yeye akifikiria Mjaluo, hafikiri oh vijana, anafikiria Raila. And then because anaangalia anaona mimi nachukia Raila, unaona ai, obviously hiyo inamaanisha Wajaluo wote wako hivi. This is not about politics by the way. Like ni kufikiria nimefikiria. Unaona ile condition yenye tulifanywa ya kuaccept religion, na kutoka kuwa mtoto unaanza kupelekwa Sunday school. Hiyo ndio the same conditioning tulifanywa when it comes to politics. Kuchukia huyu mzee. Jue.
Yeah, umesikia huyu dada hapa. Mimi simjui, wewe kama unamjua. Anasema Kikuyu. Ameeleza huyu dada hapa, ameeleza vile wa Kikuyu wanachukia Raila, vile wa Kikuyu wanachukia Wajaluo. Ameeleza vizuri. Mimi already nilishalea kwa YouTube yangu inaitwa Dunia Ina Mambo TV, and watch mpaka nimetoa walichukua. Hebu imagine kabila yako mzima wazee wao wamekutana wakachukua oath juu ya kabila ingine, mpaka mmoja yao amekimbia kukoroga hiyo kabila ingine. Hebu niambie, kama example niseme kabila ya Waluhya au kabila ya Wakamba au ya Kisii mzima wamekutana wazee wao, elder zao. Kwa unajua wakati hiyo wazee walikuwa wanaaminiwa sana. Wakati hiyo wazee ndio walikuwa wanafanya vitu za uganga, maombi nini. Wamekutana kwa oath. Tena hiyo oath iko kwa public. Moses Kuria alisema makosa si yao, ni makosa si wao. Tena hiyo oath iko public, oath niko nayo. Saa ingine weka hapo uone hiyo oath pia. Yaani walichukua oath juu ya kabila moja. Tena hiyo oath ilikuwa ni 1969. Only 7 years. 7 years. Kenya ikishapata uhuru. Hawa Kikuyu hawa. Hawa watu wanachukia Wajaluo kama shetani. Hawa watu wanachukia Kijaluo kama mavi. Hawa watu wanachukia Luo kama takataka. Lakini kwa public wanajifanya sana. Kwa social media wanajifanya sana. Kwa TikTok hapa wanajifanya sana. Kwa bara, kwa biashara wanajifanya sana. Lakini ndani yao wanachukia Jaluo. Kama huyu dada amesema wamefundishwa kama ni wadogo 6 years. Wamefundishwa kuchukia Wajaluo. Wamefundishwa kwa wazee, wamefundishwa na wazazi wao, wamefundishwa kwa shule. Wamefundishwa na ni kitu iko, si uongo. Ukitaka jua, kaa nao, wajua wanawachukia. Ukitaka Jaluo, Mkikuyu anachukia Mjaluo, Jaluo kaa nao, unachukia. Watajua unachukia. Unajua mimi sura yangu ikaa kama Mjaluo, lakini nakaa wengi wanakuja kuongea.
Yaani Mjaluo akati mwingine hapo akatie demu yao. Sasa chao marafiki yako umebaki hapo wa Kikuyu. Wa wa wa. Ukisikia sasa wanataka kuchambua huu Mjaluo, wale Kikuyu wamebaki hapo. Ukisikia chambua Mjaluo sasa, kwa ule demu yako anakatiwa, wao ni demu nyingine. Hey, wanamchambua Jaluo mbaya sana. Negative things. Wanasema wewe sasa unakiwa na mtu mchafu, yakatwa, unakati Ai, wanaongea ma negative, ma negative. Mtu ambaye atakupea mavirus, atakupea ugonjwa, atakufanya A B D A B C D. Ni mwanaume anachambua mwanaume mwingine hivyo saenda. Hawezi kuchambua mbele yako kwa sababu unajua italeta fujo na pia hawawezi ya mkono. So wanakuchambua kama umesawa, na wanakuchambua kwa juu wewe juu msana. Wewe kaa nawe. Wanaongea mbaya sana Wajaluo juu yao. Kikuwa na wewe ni wazuri. Anaweza mzuri kwako, muone akufundishe biashara, sijui ufanye naye biashara. Acha uende. Abaki na terere mwenzake. Utakuwa kama mavi. Wewe sikia unajinyonga. Hii kitu dada amesema, huyu dada amesema, si uongo. Huyu dada ameongea kweli. Hao watu nafundishwa kuchukia Wajaluo. Hebu niambie, paka generation ya sahii bado anachukia Wajaluo. Paka generation ya sahii bado anachukia Raila. Hii Raila ni cover. Bala kuambia Wajaluo direct siwapi. Raila ndio cover. Je, Raila akifa? Raila akikufa, kwani Raila ni mawe ataishi milele? Akikufa utachukia nani? Onge tu fact. Hiyo mwaka zote umchukia. 30 years unachukia mtu mjui. 30 years unachukia mtu hajakufanyia mbaya. Raila hana shamba huko Central. Raila hana biashara huko Central. Raila hajaua watu wao. Raila hajakana mtu wao, unamchukia aje? Mtu ameiba shamba ako huko ni rafiki yenu. Mtu ameua iko huko Central ni rafiki yenu. Pale Raila anaishi huku na pale nyinyi mnaishi ni mbali sana, ni kama mbingu na ardhi. So unamchukia mtu aje? Hii Raila ni cover tu, ni cover tu. Wanachukia Wajaka. Pendo sipende. Wacha nikuwekea hapo hiyo authority. Huyu dada ni mkweli. Like the video, share the video, the channel.